January nyingine nzuri kabisa kwa mwaka 2020, exclusive interview na Nini. Nini, mambo vipi?
Poa vipi?
Asante sana kwa kufika ofisini kwetu.
Asante na nyie kwa kunikaribisha.
Mission ni vipi?
Fresh, eh?
Upo?
Nipo.
Ni kama miezi 11 sasa hivi imeisha hauna video.
Yeah.
Kwa nini?
Ni swali ambalo liko very official kidogo, lakini kwa sababu najua kuna mashabiki zangu ambao wangependa kujua au kusikia. Mi niko chini ya management.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo management kama management mara nyingi inakuwaga ina plans, ina yani hivyo ina plans zake. Kwa hiyo ile miezi 10, 11 hivi kasoro ambayo nilikuwa kimya kidogo, kuna issue za kimanagement ambazo zinaendelea. Ni issue ambayo kiukweli mimi mwenyewe siwezi nikaeka jibu wazi kwa sababu kama nilivyosema kuna mtu muhusika ambaye yupo anaweza kujibu hilo swali. Lakini
Ambaye mhusika ni nani?
nina manager wangu. Nina manager wangu.
Ukiacha Nay.
Yeah.
Okay.
Yeah, yeye ni CEO, lakini kuna manager ambaye anahusika na muziki wangu, najua kazi zangu ambaye anafuatilia.
Nice.
Hivyo.
Hivi wewe kama wewe una mandate gani kwenye video zako kudemand kwamba bwana sasa hivi natakiwa nitoe ngoma, nimekaa muda mrefu kidogo?
Mimi of course kama msanii ni lazima ni judge au lazima niulize. And hata mimi mwenyewe pia niliuliza. Unajua sijakaa kimya eti afu ndo ikawa eti ndo watu wakahisi labda nipo tu ya nimepotezea, hapana.
Umepotezea hivi labda.
Nafuatilia, nauliza, and kama nilivyosema ni issue za personal kidogo za kiofisi, lakini watu tu wajue kwamba unajua kuna watu wengine mpaka wanauliza nini umeacha muziki? No, sijaacha muziki. Mimi bado ni still nipo and hopefully it's January mwaka 2020, kwa hiyo watu sasa kuna kazi zinatoka.
So mwaka 2019 ulikuwaje kwako?
Kiukweli haukuwa mwaka mzuri sana kwangu kwa sababu vitu vingi ambavyo nili expect au nilitamani vitokee havikutokea. Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba ulikuwa ni mwaka mzuri.
Kama kitu gani?
Personal, siwezi kusema.
Vya kipersonal.
Yeah.
At least vile ambavyo tunaweza tukavi expose na kushare.
Vitu ambavyo naweza kuexpose ni kwamba kwenye muziki wangu nilitamani kuna sehemu ambayo I wished ningefika kwa mwaka 2019. Lakini kama nilivyosema vitu vikawa kidogo vimeingiliana ingiliana, mambo yakawa mengi, kwa hiyo nikashindwa.
Kama nini? Nini kiliingilia muziki wako?
Siwezi kujibu hilo swali kwa kweli. Kwa sababu kama nilivyosema ni issue za kimanagement, ni sababu ambazo ziko ndani ya management, pia siwezi kuziexpose kwa sababu nikiziexpose tena itakuwa sio siri ya ofisi.
Okay. Good.
Nataka tubakie hapo hapo kwenye management ambayo unaifanyia kazi. Umezungumza kuhusiana na some kazi kuchelewa na vitu vingine kama hivyo na vitu vimekaa ki management. Kwa nini bado umeendelea kuiamini management ambayo uko nayo na kuendelea kufanya nayo pia kazi kwa mwaka 2020?
Kwanza watu wajue kwamba nina mkataba. Nina mkataba and kwenye ule mkataba, unajua mkataba ni makubaliano baina ya watu wawili. Kama nilivyosema, nilivyoona niko kimya, nilijudge kama msanii, nilitafuta, I mean, nilifuata management yangu, nikauliza kwa nini nakuwa hivi na hivi na hivi, na wao wakanijibu, wakanipa sababu za mimi kukaa kimya. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi niliridhika na zile sababu nilizopewa. Labda zisingefikia kwenye, I mean, zisingefikia mimi nini yangu mimi, yani nisingeridhika nazo. That means ningeachana nayo, lakini niliridhika nazo, nikaona, wakaniambia plan, tukakaa tukadiscuss, nikaona it's fine. Kwa hiyo ndio maana nimeamua kuendelea kufanya nao kazi.
Mkataba ukiisha unaweza ukarenew pia.
Ni mapema sana kujibu hilo swali. Siwezi kusema kwamba naweza nika renew au nikaachana nao kwa sababu yote yanawezekana, kwa sababu hii ni biashara.
Yeah.
Nikiona nimefika sehemu ambayo labda nikaona hapa sasa it's enough, naweza nikaendelea sehemu nyingine, naweza nikafanya hivyo. Nikiona kwamba bado naweza nikanufaika au bado nahitaji kuwepo hapo, then yeah, nitaendelea.
Utaendelea. Nini kikitokea unaweza ukaendelea na mkataba wako?
Mimi mwenyewe nina dream, unajua. Niko sehemu fulani, naamini kwamba hiyo sehemu itanifikisha sehemu fulani. Kwa hiyo nikiona imenifikisha sehemu ile ambayo natamani kuwepo, obviously lazima nitaendelea kufanya nao kazi. Kwa sababu watanidhihirishia kwamba we are capable ya kukufikisha wewe sehemu zaidi ya hapa tulipokufikisha.
Yeah.
Kwa hiyo nitaangalia pia, nikiona kama nimeridhika na matokeo basi nitaendelea.
Upo kwenye game kwa muda mrefu kidogo. Umepitia vitu vingi sana. Mi nimeanza kuifahamu historia yako tangu upo kwa Daxo Chali.
Yeah.
Kipindi kile una expose Daxo Chali ananitaka na nini unajua.
Ah, sijawahi.
Umeshawahi kukutana pia na vikwazo vya kushindwa kufikia ndoto zako kwa sababu ya mahusiano?
Yeah, nimewahi.
Ilikuwaje?
Nakumbuka kipindi hicho kabla sijakutana na Daxo. Unajua, ni kabla sijakutana na Daxo, nakumbuka kuna watu baadhi ambao walishawahi kuni approach kwa ajili ya hivyo kunisaidia sijui kimuziki and all that, lakini asilimia kubwa yao watu walikuwa ndio hivyo kama walivyosema. Wanataka kwanza yani rushwa ya ngono then ndo mfanye kazi. Kwa hiyo yeah, nimepitia kitu kama hicho.
Ilikuwaje ukaacha kufanya kazi na Daxo Chali?
Daxo Chali niliacha kufanya naye kazi kwa sababu za, naweza nikasema pia makubaliano pia alichangia. Kuna vitu vingi ambavyo tulikubaliana ambavyo mwisho wa siku alishindwa kuvitimiza. Ya, afu unajua mimi ni umri unaenda pia, unaelewa eh? Umri unaenda pia, mimi mwenyewe na familia yangu. Kwa hiyo mwisho wa siku mpaka familia yangu inaingilia kati. Unajua mpaka familia ikiingilia kati, ujue kuna tatizo.
Nice. Ulikutana wapi na Nay wa Mitego?
Nay wa Mitego nilikutana naye kupitia rafiki yangu mmoja hivi. Yeah.
Ikawaje?
Basi tu tulikutana naye. Nakumbuka hiyo siku rafiki yangu aliniomba nimsindikize maeneo fulani hivi. Sasa ikatokea tu kwamba rafiki yangu anafahamiana na Nay wa Mitego. Kwa hiyo ndo nilipokutana naye.
Kimuziki mlikaa lini tupe experience ile kwamba Nay sasa ameniita mara ya kwanza ilikuwa hivi, alivyoniita akaniambia hivi, nikamuimbia kidogo pale.
Wakati nakutana na Nay kwanza alikuwa hata hajui kama mimi najua kuimba. Alikuwa hajui kama mimi najua kuimba, alikuwa hajui kama mimi niko kwa Daxo Chali, kwa sababu nilikuwa bado sijarelease hata nyimbo yangu moja. Kwa hiyo mimi nilikutana naye kwenye mazingira tofauti kabisa, sio ya kimuziki. Kwa hiyo tulikutana tu ile mambo poa hivyo, lakini tulikuwa tushawahi kuonana Instagram. Anasema nishakuona, like nimekuona Instagram tena kipindi hicho na Daxo alivyokuwa ameanza kuni promote ya kama msanii wake.
Expose na nini?
Nimekuona sijui hivyo, nikamwambia okay fine. Basi ndo mazoea tu yalipoanzia hapo.
Ilikuwaje siku anajua kwamba wewe ni mwanamuziki?
Alishangaa kwanza. Yaani alikuwa very very surprised.
Alijuaje?
Alijua kupitia huyo huyo rafiki yangu. Nakumbuka kuna siku tulikuwa tumekaa, nikamwambia rafiki yangu kwamba mimi nahitajika studio. Umeona? Sasa tulikuwa tumekaa, unajua tulikuwa tu maeneo fulani hivi tumekaa tumechill nini tunapiga story. Kwa hiyo mimi kuna ile kuaga ndo akaanza, unaenda studio like kufanya nini? Nikamwambia mimi naimba. Mimi ni msanii wa Daxo hivi na hivi na hivi. Kwa hivyo
So stories za kusainiwa Free Nation zilianzia wapi?
stories za kusainiwa Free Nation zilianzia baada ya mimi kuondoka MJ Records.
Okay.
Baada ya mimi kutoa ile nyimbo yangu ya Niwe Dawa. Pale ndipo ambapo Nay aliamua kwamba, kwa sababu aliona kwamba nina kipaji, akasema you are talented, alafu tayari unajua watu washakufahamu, watu wameshakujua wewe, kwa hiyo there is no need ya kukaa wasted wakati una kipaji na watu wanaweza unajua watu wanaweza kukigundua kipaji chako na ukagain, ukabenefit kupitia hicho kipaji. Kwa hiyo that's why akaamua kunichukua.
Okay, nice. Mkiwa unataka kusemaje Febe?
Yeah, mimi nataka nigusie hapo. Nafikiri kwa namna moja ama nyingine hii ndio ilichangia pia wewe kuondoka kwa Daxo kiharaka hivi kwa sababu ya naye ikamuita na vitu vingine kama hivi.
Nay kamuita.
Nay hakuniita Free Nation wakati niko MJ Records.
Yeah.
Nay always aliheshimu. Aliheshimu. Unajua hata mpaka mimi kipindi kile na, yani hata tukikaa hivi, unaweza labda tukakuta ni sina hata schedule ya kwenda studio, lakini tukakaa hivi nikapigiwa simu ya studio, Nay akasema fine, you just go kwa sababu hiyo ni kazi yako. Aliheshimu sana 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 mkataba wangu na MJ Records. Hakuwahi kuingilia hata kidogo. Na ndio maana hata nilipokuwa kule MJ Records hamkuwahi kuona nafanya kazi na Nay, lakini nilikuwa nishajuana naye. Hiyo ilitokana kwa sababu kwamba pia kulikuwa na, yani kulikuwa na kama yani kipingamizi cha mimi kufanya naye kazi. Kwa hiyo ndio maana hatukuwahi kufanya kazi wakati niko MJ Records. Tumekuja kufanya baada ya mimi kutoka pale. Of course aliheshimu maamuzi ya Daxo kwa sababu Daxo hakuwa anataka ukaribu na, yani ukaribu wangu mimi na Nay. Kwa hiyo Nay aliheshimu hilo. Kwa hiyo naweza kusema Nay sio sababu ya mimi kuondoka MJ Records.
Yeah.
Mahusiano yako na Nay yalianzia wakati upo Free Nation au kabla haujaingia Free Nation?
Yalianza kabla.
Okay. So pengine mahusiano yalisababisha ukaingia Free Nation.
Hapana.
Yeah.
Hapana, sio kweli. Ingekuwa ni hivyo basi mi I believe kwamba yeye Nay ameshatoka na wasichana wengi. Umeona eh? Na ni ana studio, ni anamiliki studio, ni msanii mkubwa. He is very powerful in the industry. Kwa hiyo mimi nachoamini ni kwamba angeweza kumchukua msichana yoyote yule akamtengeneza.
So kila msichana anaweza kuimba lakini.
Umeona? Na mbona tunaona wasichana ambao hawawezi kuimba wako in the game?
Kama nani?
Siwezi kuwataja. Kuna watu ambao
Mimi naona wote ambao wapo kwenye game wanajua kuimba.
wote ambao wako kwenye game, kuna watu ambao wako kwenye game ambao hawajui kuimba, lakini as days goes on wana improve.
Na hawajui kuimba. Goes on.
Ushaelewa eh? Wana improve. Hilo ndo naweza kusema.
So labda ni hakutaka kuwaste pesa yake.
Kwa hiyo ndo hicho ninachosema, angeweza kumchukua tu msichana yeyote akamtengeneza. Okay fine, wewe una look labda ya kisanii. Kwa hiyo hebu tuingie studio hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Sio, ushaelewa?
Yeah.
Lakini mimi hapa aliamua kunichukua mimi kwa sababu aliniona kwamba nina kitu. Kwamba wewe una kipaji na watu tayari wanakujua, wanakutambua kama ni msanii pia. Kwa hiyo kwa nini tusiendeleze kile ambacho kimeishia kati?
So mahusiano yako yalianza wakati bado upo kwa Daxo Chali.
Yeah.
At that time kipindi umekutanishwa na huyo mshikaji kwa, so kwamba alifurahia kukuona, alifurahia Anyways, Nay ni mwanaume wa aina gani akiwa kwenye mahusiano?
He's caring, charming, unajua yeah, caring, charming. Ni mwanaume tu wa kawaida kama wanaume wengine tu walivyo.
Yeah, nice. Labda kwa sababu mliwahi kuwa kwenye mahusiano ndio inasababisha pia anatake hajali sana kazi zako.
Hapana, kama nilivyosema, na hii kitu ambacho mara nyingi huwa nasema, Nay ni CEO wa Free Nation, ni boss wa Free Nation, lakini kuna ma managers ambao wako,
Kwa kila msanii.
yeah, exactly. Kuna manager wa ofisi, as in ofisi, kuna manager wa wasanii. Kwa hiyo, yani watu wengi, let's say okay fine, watu wengi watamlaumu sana Nay kwa sababu wanamtambua kama Nay ndo mmiliki labda wa Free Nation, lakini kuna watu wengine ambao wako chini ya Nay.
Nini mashabiki wanadai kwamba nguvu ya penzi ni kubwa kuliko nguvu ya mkataba wako. That's why inaonekana kwenye kazi zako sio sana kama ambavyo yameonekana mapenzi yako au mahusiano yako na Nay wa Mitego. Unaweza kulizungumziaje pia hili?
Mapenzi yapi sasa?
Ya kuwa na mahusiano naye.
Kwa sababu so far mimi nishasemaga nimeachana na Nay muda mrefu sana. It's been a while mimi, yani muda mrefu sana. Kwa hiyo sidhani kama, sijui, lakini
Kuna kamsemo kwa Kiswahili kanasema, kuna kamsemo kwa Kiswahili kanasema kiporo hakihitajiki moto mwingi.
Labda kuna time anajisikia wivu. Moto mwingi.
Na kwa sababu mko pamoja Free Nation mnafanya yani daily, yeah.
Mnakutana kila siku.
kukutana sio issue. Kukutana sio issue. Nay ni bosi wangu, ataendelea tu kwa bosi wangu. Yani haijalishi watu wataongea nini, yani as long as tuko kwenye mkataba tunafanya kazi. Kwa hiyo kuonana tutaonana, tutakutana and all that. Lakini kusema kwamba sijui mapenzi sijui ni nini, mimi hiyo issue hata sidhani kama inaingiliana kwa sababu mimi na Nay tunafanya kazi.
Kunakuwa kuna stories nyingi sana kwamba mtakuwa mmerudiana, mmerudiana, mmerudiana.
Tukirudiana tutaliweka wazi kwa sababu it's not the first time tuko kwenye mahusiano. Kwa hiyo tukirudiana, fresh tutaliweka wazi, watu watajua kama tumerudiana basi.
Okay.
Ndio maana alimpa hongera pia kwenye ile post ya mtoto. Kwamba anampongeza yeye.
By the way, yeah, speaking about mtoto, ukiangalia kwenye page yako hapa, kuna post ya mwisho kabisa hii.
Yeah.
Hebu ifungue hiyo post. Inasema okay.
Alikuwa anashukuru kwa 2019 2019.
2019 ukaweka kimoji cha kushukuru na vimoji vya love pale. Then naye akaja akaandika hongera
Afu kama akawa haamini hivi anachokiona, anashangaa.
kama amepata mtoto. Yes. So una mtoto?
Hapana, sina mtoto. Sina mtoto. Ni mtoto wa dadangu. Probably ni mwanangu. Kwa sababu ni mtoto wa dadangu.
Okay. Ni Nay alikupa hongera hapo, ni kama vile yeye mwenyewe alikuwa anaonekana anashangaa hivi.
Sijui kajisikia tu labda kulipa tu hongera, lakini yeye mwenyewe anajua kabisa.
Au hakuiona hiyo comment.
Nimeiona.
Okay.
Yeye mwenyewe anajua kabisa yeye. So, tuko wote most of the time tunaonana mara nyingi. Sasa kwa hiyo sijui.
Kabisa.
Kabisa.
Watu wakasema labda ni mtoto wako na Nay.
Na Nay tena. Inakuwaje sasa nakuwaje na mtoto na mtu ambaye tayari nishaachana?
Nilipiga story na Stan Bakor. Stan,
Akutana naye ndio maana anafurahi kidogo. Kutana naye, lazima.
Stan anasema Nay alikuwa kama anakubaka hivi. Wewe ni mdogo sana ku date na Nay. Comment yako ni nini?
Mimi wakati naanza kudate na Nay nilikuwa na miaka 18. Nilikuwa nishatimiza miaka 18.
Lakini ulikuwa mdogo sana.
18 ni mdogo. Legally 18 I'm an adult.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo nilikuwa na miaka 18. Nishafikisha miaka 18. Umeona? Yaani ningekuwa chini ya 18 hapo kweli ningesema kweli Nay alikosea. Hata mwenyewe kwanza nisingekubali au maybe tusingekutana kabisa.
Yeah. So zile stories za kwamba Nay ndo alivunja kikombe huwa zinakuwa zina ukweli hapo kwa sababu ulikuwa mdogo sana, right?
Yaani zina ukweli.
Zina ukweli kwa sababu ulikuwa mdogo.
Nilikuwa mdogo miaka 18, watu wanavunja vikombe miaka 11 huko 12, 13.
So kwa hiyo ulikuwa mzoefu. Ndio unachotaka kuniaminisha hapo.
Nilikuwa sio mzoefu.
Yes.
Nilikuwa sio mzoefu. Mimi nilikuwa sio mzoefu. Umeona? Nilikuwa sio mzoefu, lakini pia nilikuwa, yani siwezi kusema eti kwamba ndo nilikuwa mdogo.
First time. Haikuwa first time.
Haikuwa first time. Haikuwa first time kufanya nini?
Yaani hakukukuta ukiwa una kikombe chako.
Sijui kwa kweli. Sikumbuki.
Amesahau eti.
Yaani sikumbuki.
Kasahau.
Eh.
Kweli?
Kwa sababu mambo ni mengi, miaka mingi imepita ujue. Miaka inakimbia. Ile ilikuwa ni mwaka, si mwaka gani jamani? Mwaka gani ilikuwa? 2016 hivi. Yeah.
2016 ulikuwa na miaka 18, which means sasa hivi una miaka 22.
8. Yeah. Moja. Natimiza 22 mwezi ujao.
Umezaliwa mwaka 1997.
98.
98. Noma sana. So una dream gani? Umri wako kidogo unakuruhusu.
Yeah. Yeah, kama nilivyosema. Kama nilivyosema umri unaniruhusu, na mimi kama nilivyosema still nina wishes nyingi na dreams pia nyingi kupitia muziki wangu. Ndio maana niliamua kufanya muziki na bado naendelea kufanya kwa sababu naamini kupitia kipaji changu, naamini nitafika pale ninapotaka kupitia kipaji changu. Kwa hiyo let's say naweza kusema tu kwamba issue kubwa hapa ni kupambana, kufanya kazi kwa bidii.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Nice. Una miaka michache sana kwenye game. Lakini umeshuhudia vitu vingi sana.
Yeah.
Kwa mfano mwaka 2019 haukuwa mzuri sana kwa watoto wa kike. Video zao zilisambaa sana. Sana.
Yeah.
Una take precaution gani unapokutana na video za watoto wa kike zimesambaa kwenye mitandao?
Najifunza vitu mingi kiukweli. And kiukweli ni kitu ambacho yani nilijaribu kwanza kuvaa uhusika and nikagundua kwamba ni kitu ambacho kiukweli kinauma, kinauma, although pia tunafanya labda kwa sababu ya mapenzi, unakuta labda mtu ndo unampenda sana, unafanya, u expect labda itatokea kile ambacho kinatokea. Lakini kiukweli kitu kikubwa ambacho najifunza tu ni kuwa, yani ni kuwa tu careful. Siwezi nikasema kwamba si, unajua kama nilivyosema mapenzi, unajua sometimes mtu unakuwa pressured kwa sababu ya mpenzi wako. Unakuta uko na mtu unampenda sana, anakuambia fanya hiki, wewe unafanya, fanya hiki, wewe unafanya. Ufikiri effects za baadaye. Lakini kikubwa ndo hicho, ku take to precaution. Watu kuwa tu makini, unaona, kuwa makini pia, although kama yani it's not necessary, usifanye. So lazima.
Ushawahi kutuma video au picha ukiwa naked?
Sijawahi, afu ni kitu ambacho sipendelei kabisa.
Lakini watu wanakuomba sana. Watu ambao unakuwa nao kwenye mahusiano.
So far nimekuwa kwenye mahusiano na mtu mmoja tu. Kwa hiyo
Kwa hao wengine walikuwa ni one night stand, hit and run.
wengine wakina nani?
So umeniambia Nay hakuwa mpenzi wako, hakuwa mtu wa kwanza.
Yeah, yani hakuwa kwamba eti ndo mpenzi wangu wa kwanza.
Yes.
Nilikuwaga na boyfriend enzi hizo, si unajua, I told you.
Na hao hauchukulii kama hayo yalikuwa mahusiano.
Yalikuwa ni mahusiano kwa sababu like we were hanging out hivyo, lakini hayakuwa very deep.
So kama ya Nay.
Yeah.
Nice. Nice. Kubwa sana. 2020 ndio imeingia. Umejipangaje? Mashabiki wanatamani kujua vitu vingi sana kutoka kwako.
Sitaki kuongea sana kuhusu plans za 2020, lakini kikubwa tu ni kwamba nimekuwa kimya kwa muda kidogo, lakini this time watu expect vitu vizuri mwaka huu, especially kuanzia mwezi huu wa January. Nahisi nitaanza kurelease kazi zangu rasmi tena. Kwa hiyo kikubwa tu ni watu wanipokee tena kwa mara nyingine pia. Yeah.
Kazi hiyo umemshirikisha mtu, umefanya mwenyewe?
It's a surprise.
Umeandikiwa?
Yeah.
That's obvious.
That's obvious. Kwa hiyo nitaongelea yote nikisha release hiyo track, yeah.
Track. So mi nini nikushukuru sana kwa time yako. Ulikuwa na mambo mengi sana lakini nakushukuru umefika wa studio kwetu, nakushukuru sana.
Asante pia.
Next time hopefully utakuwa tena hapa, right?
Yeah.
Yeah, so talk to your fan kwa mwaka 2020. They have been waiting kwa miezi 11 sasa hivi. So jaribu kuongea nao chochote.
10. To all my fans out there, nawapenda sana. Asanteni pia kwa support. Kikubwa ni kwamba mwaka huu 2020 I won't let you down. Muendelee kusupport kazi zangu na kazi za wasanii wengine mbalimbali. Yeah, thank you.
Sema naye anakupenda sana.
Yeah.
Yaani unatoka anakuwekea manager, anakupa na driver kwamba huyu driver nitakuwa nampigia simu. Sasa hivi yuko wapi?
Mstaarabu.
Yupo Kinondoni kwa SamMisago.
Wewe unajuaje kama hiyo driver kalipa yeye?
Sikaniambia.
Nani?
Kaniambia mimi driver wao pale. Boss hawezi kuruhusu kabisa nini aondoke hapa.
That's not true.
Eh?
Hapana, sio kweli.
Nini? Kabla hujaondoka pia studioni kwetu, ningependa kuona unazungumziaje pia mziki wa dada zetu Kela na Nabela ambao sasa hivi ndo wako chini ya Daxo Charge.
No comment.
Sure.
Yeah.
Kabisa. Hujawahi kusikiza mziki wao wala nini?
Mimi ni shabiki mkubwa sana wa Kela. Kuna nyimbo yake moja hivi inaitwa ile Ukinimiss, sijui Ukinimiss.
Yeah.
Naipenda sana ile nyimbo. Sana sana sana. Ila kwa Nabela no comment.
Kwa nini?
Sitaki kuongea.
Yeah.
Mwaka ndo kwanza unaanza.
Asante sana kwa time yako. Sema mwanangu pale ananiambia eti tungemtoa Nay, artist gani mwingine ungewahi kudate naye?
No one, kwa sababu sijawahi ku dream ku date na msanii yote wa Bongo Flava.
Yeah.
Kwa hiyo hata Nay mwenyewe ilitokea tu hivyo mazingira, lakini sikuwahi kuwaza wala kuplan. Kwa hiyo so far sioni msanii yote wa Bongo Flava ambaye naweza nikadate naye.
Hawana hadhi, wachafu, wabaya nini?
No, najua experience ya kudate na msanii.
Shida ni nini?
Kwa hiyo ndo maana siwezi tena kudate na msanii.
Okay.
Mafunzo waliyopata kwa Nay kama ya
Ni maku.
Mafunzo yote, kozi zote.
Jay. Kama ya Jay.
And nini, thank you for your time, madam. Asante sana kwa time yako.
Thank you too. Yeah.
Exclusive interview na nini. Asante sana kwa kufika. Endelea kuwa karibu na sisi kuendelea kuzipata exclusive kama hizi kali kutokea kwa mastaa wote Bongo na nje ya Bongo. Hofu wa nje ya Bongo wanaweza kufika hapa. Mimi ni Danzo, update yako kila siku. Nilikuwa na Philbert Kaheta. Credits kwa nini? Kwa sababu alikuwa hapa pia.